Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hapana budi ila tumetoa rambirambi kwa wenzetu waliofiwa. TFS wamefiwa na meneja ambaye ni Bibi Gloria Mzirai. Kifo cha Bi Gloria Mzirai kimekuja ghafla siku tatu kadhaa zilizopita, hapo alipokuwa akizungumza akiwa ukumbini moja ya kumbi. Baada ya kumaliza, alimalizia kwa kujitambulisha, akataja jina na wadhifa wake na sehemu alikoajiriwa, na ikawa ndiyo mwisho wa uhai wake. Alitarajia kwamba baada ya hapo anaweza akajibu maswali ya wale aliyokuwa akizungumza nao hapo ukumbini. Kwa hiyo haisahauliki kinachozungumzwa mitandaoni sasa hivi kuhusiana na msiba huo. Uhalisia ni kwamba kama katika dini yetu ya Uislamu huwa twaambiwa kwamba almautu yati baghtatan, mauti huja ghafla moja akiwa mtu yu hai. Kifo cha Gloria Mzirai uhalisia ndicho ambacho kwamba kimekuwa ndiyo somo la moja kwa moja kwangu mimi binafsi, naamini na kwa Watanzania walio wengi, kupata habari za kifo kama hicho. Amejitokeza Dr. Frederick azungumzia tukio la magonjwa ya moyo, ikiwa ni kwa mnasaba wa kifo cha Bi Gloria Mzirai. Uhalisia, dokta amesema kwamba magonjwa huja yakatokeza na mtu akawa anatembea bila yeye kutambua kwamba ni mgonjwa hapo alipo, ila tu watu hubaini kwamba mtu alikuwa ni mgonjwa kinapotokeza kifo cha ghafla, kusimama kwa mapigo ya moyo au kifo chochote kile kitachokuwa cha ghafla kikawa kimehusishwa na ugonjwa fulani. Naomba kufaidisha jambo moja. Mtume wetu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema, inna likulli da'in dawa, hakika kwa kila maradhi kuna dawa yake. Hivyo alivyozungumza mtume wetu sallallahu alaihi wasallama atuhimiza kwamba kila tunapopatwa na ugonjwa basi tujisogeze katika zahanati, katika vituo vya matibabu. Sasa ni hapo anapogundua mmoja wetu kwamba aumwa. Sasa kwa mujibu wa mazungumzo ya Frederick, Dr. Frederick akizungumzia kifo cha Bi Gloria Mzirai kwamba kuna maradhi mengine mtu atembea akiwa nayo bila yeye kujijua, na ukizingatia hali yetu ya umaskini hapa Afrika kwamba mtu anaweza kaishi umri wake hajapatapo kufanya check up. Hivyo sasa, kama nilivyosimama hapa, nimesimama kwenye mti wa mpera. Mti wa mpera. Mti huu una faida kubwa sana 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 kwa watu wa ngazi zote, watu wa daraja zote katika jamii, na kuashiria kwamba mti huu jizoeshe kunywa chai. Usiweke majani ya chai, weka majani ya mpera. Pili, kuwa na kawaida ya kutafuna kwa uchache majani ya mpera mawili kila siku. Ni kwa ajili ya kukinga afya yako na magonjwa nyemelezi, hali kadhalika na magonjwa Uliokaa nayo katika kiwiliwili bila wewe kutambua kwamba ni mgonjwa. Chuma jani namna hii kama hili hapa, yawe kwa uchache mawili, lakini mimi hutumia mane kila siku. Hakikisha umelicheki vizuri. Baada ya kulicheki ukaliosha maji, ukaliosha kwa maji kama mnavyoona hapa ninavyofanya, naliosha kwa maji. Baada ya hapo unaanza kulichakua, meza maji yake yote, ikiwezekana hata jani lenyewe ulimeze. Hukuweza, maji yanakutosheleza. Baada ya kuchakua na umehakikisha kwamba juisi yake imemaliza, hapo unaweza ukalitema. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huu ni ujumbe wangu nikishirikiana na nyinyi kwa majonzi tulionayo yanayomuhusu Bi Gloria Mziray. Sambaza video hii, huenda wengi wakafaidika na taifa likaepuka majanga ya vifo vya ghafla. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.